Juma Ali Hamis ni miongoni mwa mafundi ambao tuko katika eneo la Kijangwani. Kiufupi sisi ni mafundi ambao tunajihusisha na kutengeneza furniture tofauti tofauti kama mfano vitanda, makabati, madressing na vingine na vinginevyo. Tukija katika upande wa changamoto, kwa kweli changamoto tunaweza tukazungumza kwamba ni asilimia kubwa kuliko mafanikio, kwa sababu changamoto kubwa ambayo tunakumbana nayo kwanza ni uhaba wa mbao. Mbao imekuwa ni changamoto moja kubwa kwa sisi mafundi wa Kijangwani, na changamoto hii inakuja kutokana na ughali wa mbao, ambao ndo kwanza mbao ndo tunaweza tukasema kwamba ndo material muhimu kuliko hivyo vitu vingine, kwa sababu huwezi kutengeneza kabati bila kupata mbao, huwezi kutengeneza kitanda bila kupata mbao. Kwa hiyo mbao ndo material namba moja. Sasa hii material namba moja ndo kitu ambacho ni kigumu kwa kweli kwa upande wetu kwa sasa hivi, ukilinganisha kwamba tuko katika kipindi cha masika, ni kwamba mbao hazipatikani, ni shida mno. Na ugumu unakuja kwamba sisi hapa Zanzibar hatuzalishi mbao. Asilimia 98 ya mbao tunategemea kutoka bara na nchi nyingine, tuseme kama Kongo, Msumbiji na kadhalika. Kwa hiyo utakuta kama kipindi hichi mbao inakuwa ni shida kutokana na kwamba hali ya hewa, kwa sababu magari yanakuwa hayaingii maporini kukata mbao, lakini hata wakataji wa mbao mvua zikiwa kubwa hawaendi maporini kukata mbao. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo tunayo ni mbao. Lakini changamoto nyingine ya pili ni kuhusu swala zima la bei. Hii tunaweza tukasema labda inawezekana ni kutokana na maisha kuwa ni magumu. Kwa hiyo mtu unaweza ukahisi kwamba kitu anakitaka, lakini kutokana na ugumu wa maisha au ugumu wa hali inakuwa kinamshinda. Kwa hiyo hizi ndio changamoto mbili kuu ambazo tunazo katika eneo letu la Kijangwani. Kwanza nilianza kujifundisha ufundi mwaka 1992-93. Lakini baadaye nikaachana nayo nikafanya mambo mengine. Sawa, lakini baadaye tu ndo nimerudi. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba nimeanza miaka mingi hii kazi. Ukilinganisha, ukichukua mafundi hapa, naweza ukasema kwamba labda mimi ni kama naweza nikawa pengine mtu wa pili au wa tatu katika mafundi ambao wamejifundisha kazi muda mrefu. Kwa hiyo kazi nimeanza miaka mingi na bado mpaka leo naendelea nayo.
Kwa upande wa maslahi, labda kazi hii ikoje?
Maslahi kiufupi ni madogo. Nafikiri awali nilisema kwamba kutokana na ugumu wa maisha yetu tunayoishi, kwa hiyo utakutia mtu anaweza akaja hapa, pengine ushaeka kitanda bei yake ni hii, lakini anakuja na bei yake mkononi au mfukoni. Sasa wakati mwingine ukakutia kwamba na wewe umeamka huna kitu, kwa hiyo inabidi unauza tu kile kitu hivyo hivyo tu, ili mradi upate hela ya kula siku mbili siku tatu, maisha yanakwenda na umri unasonga. Kwa upande wa soko kwa kweli sio mzuri kihivyo, ni wastani tu, lakini sio mzuri kwamba pengine sasa unaweza ukafunga kitanda pale kikakaa hata wiki mbili wiki tatu hujauza. Ushafahamu. Kwa hiyo kwa upande wa soko bado si mzuri. Jengine kubwa la kuzungumza ni kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine, kwa hiyo wale vijana ambao pengine wako vijiweni wanapoteza muda mrefu kukaa vijiweni, mimi nahisi kwamba si jambo la busara au si jambo zuri. Waje hata kama hakuna maslahi, lakini ni tofauti kwamba unapopata 200 na ikawa huna kabisa, ni tofauti kabisa. Kama kuna department yote ambayo inaweza ikatusaidia kuhusu masuala ya mikopo na mambo mengine, basi tunaikaribisha ije.
Mimi jina langu naitwa Idi, lakini maarufu hapa wananiita Robertinho au Mapara. Mimi najihusisha na shughuli za mbao hizi, tunanunua mbao, tunatengeneza vitanda, tunauza kama hivyo. Na pia vile vile kwa jumla ni shughuli za mbao, tunapiga msasa wa umeme na nini, kufanya finishing, zote hizo shughuli tunazifanya. Kama awali alivyozungumzia aliyetangulia, changamoto kubwa mimi ninayoiona kuna swala zima la utanuzi wa barabara. Ili utanuzi wa barabara ina maana maeneo mengi ambayo tunafanyia sisi kazi yapo katika eneo la barabara. Iwapo barabara itapita, ina maana kwamba hatuna sehemu ya kufanyia shughuli zetu. Wachache ambao wana milango ya kufanyia shughuli ambayo watabaki maduka mawili au matatu, lakini kwa ujumla viwanda unavyoviona hapa vilivyo ni sehemu ya barabara. Ina maana ukipita utanuzi wa barabara, sisi wote tutaondolewa hapa. Changamoto yetu kubwa ni kwamba baada ya kutoka hapa, ina maana kila mtu ataelekea sehemu tofauti, na unavyojua kwamba ili muweze kuendelea lazima muwe kama kikundi au muwe wengi. Ina maana watu wanapotoka huko kote wanajua kwamba tunaenda Kijangwani sehemu fulani ndio kuna biashara ya vitanda, lakini huyu yupo kule, huyu yupo kule, Kidogo itatuathiri kimaisha, japokuwa hatupati kikubwa, lakini kile kidogo kinatusukuma tunakwenda.
Kwa jina naitwa Saidi Hamis Mohamed, ni kijana mwenye umri wa miaka 23 na miaka 3 sasa hivi kwenye biashara mbao. Biashara hii kwenye mbao, malengo yangu ni kuendesha maisha yangu kupitia biashara ya mbao, kwa sababu baada ya kumaliza masomo yangu nilijikita zaidi kwenye mbao, kwa sababu kama unavyoambiwa kufeli skuli si kufeli kwa mambo mengine. Ina maana mimi nilitoka na idea kule nikajihusisha na masuala ya mbao. Sijataka tukaa kijiweni kama huko kama vijana wenzangu, lakini sijatimia malengo niliokuwa natamani kuyafikia, lakini nahisi muda bado upo, nataendelea kufanya kazi. Vijana kama vijana wenzangu na nasi kwa maskani si issue, kwa sababu naamini hautofikia malengo, lakini hautokuwa mbali na malengo yako uliokuwa unajiwekea, kwa sababu kila kitu kinakuja kwa wakati wake maalum na kila kitu kinakuja kwa muda sahihi. Lakini nasi vijana wenzangu, tuje tufanye kazi, tusikae tu kubweteka, kwa sababu unapokaa maskani ama vijiweni kunakuwa kuna mawazo tofauti tofauti, lakini ukija hapo unakutana na watu wazima wenye hekima zao, wanakufahamisha tufanye hichi tufanye hivi. Ina maana yale mawazo mabovu kwenye jamii inafanyaje, yanakuwa na kutoka. Ingawa changamoto zipo, kwa sababu changamoto za biashara ya mbao zimeanzia yani sekta zote binafsi, kwa sababu hata thamani yetu watu ambao ni ndogo kwa jamii, hata nahisi kwa serikali kwa ujumla, thamani yetu nahisi ni ndogo sana.
Leo ripoti za Asam Online TV ndio tumepata kutembelea mafundi hawa kwa lengo la kusikiliza changamoto zao na mafanikio yao ya hapa wanapochonga vitanda, na tumezungumza mambo mbalimbali kuhusiana na biashara yao wanayoifanya na changamoto zao, kama wao walivyosema kwamba sasa hivi katika biashara yao changamoto kubwa ni swala la mbao. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Abdulrahim. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.